Mtazamaji bwana, baada ya ndugu wa mke wa mhasibu wa Diamond DON Fumbwe kuingilia kati sakata la mke huyo wa DON Fumbwe baada ya kutangaza kwamba ameamua kuachana na DON Fumbwe kutokana na kwamba amegundua kwamba jamaa anamchiti. Kuna hawa ndugu wamekuja wamemshauri aachane na mumewe, yani amtupe, yani wamemshauri huyu dada aachane na DON Fumbwe kama DON Fumbwe ni malaya, anashindwa kutulia, anazunguka zunguka kwa wadada wengine wakati mkewe yupo na ni mzuri, kwa hiyo hapaswi kuvumilia huo ujinga, amtupe. Yani kuna marafiki na ndugu wa huyu dada wanamshauri aachane na mumewe baada ya huyu dada kutangaza kwamba yeye na DON Fumbwe basi, kutokana na kwamba amegundua DON Fumbwe anamchiti. Sasa hizi comment za hawa ndugu wa huyu dada bwana zimeonekana na Diamond. Kwa hiyo Diamond bwana ameziona na moja kwa moja Diamond bwana wala hajapoteza time. Diamond bwana amekuja kumjibu huyu ndugu wa huyu dada, ameandika kwamba mnajifanya, Diamond amekuja kucomment hapa. Ameandika kwamba mnajifanyaga kama watu vile kushauri wenzenu upuuzi, waachane na waume zao. Alafu baadaye nyie ndio mnaenda kukazwa na hao hao wanaume zao. Diamond ameandika hivyo. Yaani Diamond ameandika kwamba mnajifanyaga kama vile ni watu kuwashauri wenzenu upuuzi waachane na waume zao, halafu baadaye nyinyi ndio mnaenda kukazwa na hao wanaume zao. Yaani unakuta kwamba mtu yuko na mumewe wamegombana, unakuta watu wa karibu, ndugu, jamaa, marafiki wanamshauri yule dada achana na mumeo, mumeo kama anakuchiti achana naye. Alafu baadaye unakuta huyo huyo ndugu yake aliyemshauri aachane huyu dada achane na mumewe, anaenda tena kukazwa na mume yule yule ambaye alimshauri aachane naye. Umeona, ndio hicho kitu alichokuja kukizungumza hapa Diamond Platnumz. Unaona bwana, kwa hiyo Diamond bwana amechafukwa sana na hawa watu ambao wanaenda kuwashauri wenzao waachane na wapenzi wao kisa tu wamechitiwa, alafu baadaye wanaenda na wenyewe pia wanaenda kukazwa na wapenzi wao hao wenzao ambao wamewachiti. So ni kitu ambacho huaga kinaboa na Diamond ameshindwa kuvumilia hilo, amekuja kumpa mtu madongo hapa kwenye comment section. Na mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Unaambiwa kwamba kuna marafiki, ndugu, jamaa wa mwanamke wa DON Fumbwe ambaye anafahamika kwa jina la Juju. Huyu DON Fumbwe ni mhasibu wa Diamond. Sasa huyu Juju ndiye mke wa mhasibu wa Diamond DON Fumbwe. Hapa bwana amekuja kuna watu hapa wamekuja kumshauri huyu Juju baada ya kutangaza kwamba yeye na DON Fumbwe ameamua aachane na DON Fumbwe kutokana na kwamba ameona kwamba amegundua kwamba DON Fumbwe ana mwanamke mwingine. Sasa hiki kitu bwana kimepelekea watu wa karibu wa huyu bidada wamekuja hapa kumshauri. Kwa mfano hapa kuna mrembo amekuja kumshauri kwamba put yourself first dear, kwanza huyo Fumbwe instead asake mali, anaanza kuzungusha sehemu zake za siri, focus on your business dear. Kuna mtu hapa amekuja kumshauri kwamba huyu dada afocus na biashara yake, afocus na yeye mwenyewe. Huyo DON Fumbwe badala atafute pesa na mali, ndo kwanza anaanza kuzungusha sehemu zake za siri kwa wadada mbalimbali. Akaendelea huyu mtu kumshauri mke wa DON Fumbwe kwamba you are too cute kuvumilia hicho kichaa. Akiwa anamaanisha kwamba huyu dada bwana ni mzuri mno, hawezi akawa anavumilia vitu kama hivyo kutoka kwa DON Fumbwe. Umeona bwana? Kwa hiyo hawa watu wa karibu wa huyu dada bwana wanazidi kumjaza ujinga, wanamshauri aachane na mumewe kwamba eti huyu dada ni mzuri mno, hapaswi kuvumilia hicho anachokipitia kwa mumewe. Mambo hayo. Naam, mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Unaambiwa kwamba kuna huyu mwanadada kama ulikuwa hujaielewa vizuri hiyo story, ni kwamba mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Juju. Huyu Juju bwana ni mke wa muhasibu wa Diamond Platnumz. Kama unavyojua kwamba DON Fumbwe ndiye muhasibu wa Diamond Platnumz na amekuwa akifanya kazi hiyo kwa muda mrefu, yani kwa miaka mingi sana. Yaani masuala yote ya kifedha kuhusiana na kampuni za Diamond, Fumbwe ndiye ambaye anahusika na mambo ya mahesabu. Sasa basi, bwana, issue ambayo imetokea ukiachana issue ya kikazi zaidi, mambo ya kiofisi, bwana, kuna mambo personal ya kifamilia ambayo yanamsibu huyu DON Fumbwe na huyu Juju ni mkewe.
Umeona bwana eh? Sasa jambo ambalo limemake headline sasa hivi huko mtandaoni ni kwamba huyu mke wa Don Fumbwe amekuja kuzungumza katika mitandao ya kijamii kuhusiana na situation yake yeye na huyo mumewe, jambo ambalo kiukweli limewaacha watu mdomo wazi kama unavyojua. Kama unavyojua kwamba bwana Fumbwe ni moja kati ya wanafamilia wa Wasafi, na obviously watu ambao wako karibu na Diamond bwana huaga wanafuatiliwa sana mambo yao binafsi. So hii issue ya Fumbwe bwana na mkewe kufika mitandaoni ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kweli kweli, na wadau mbalimbali bwana wamevifuatilia kwa karibu. Bwana mke wa Don Fumbwe bwana amekuja kuzungumza mambo mazito ambayo amefanya watu wabaki mdomo wazi. Mwanadada huyo anayefahamika kwa jina hilo la Juju ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba kwenye dunia hii na nimejifunza kuwa amani ya moyo, heshima na upendo vina thamani kuliko kitu chochote. Unaona bwana mwanadada ameanza hivyo, anakuambia kwamba kwenye dunia hii nimejifunza kuwa amani ya moyo, heshima na upendo vina thamani kuliko kitu chochote. Then akaendelea kusema kwamba mchague yule anayekuchagua kila siku itwayo leo bila kuishi kwa hofu ya kupoteza chochote. Akaendelea bidada kusema kwamba alhamdulillah kwa yote, nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Mwenzangu amechagua njia yake, basi Allah ambariki, yani Mwenyezi Mungu ambariki, awazidishie kheri na ayafikishe mahusiano yao mbali insha Allah. Mwanadada bwana ameandika hivyo. Sasa hili jambo bwana linaonyesha wazi kwamba kuna sintofahamu imeibuka, kuna ugomvi hapa umetokea kati ya Don Fumbwe na aliyekuwa mkewe au na mke wake. Na hapa moja kwa moja bwana, vitu kama hivi vinaeleweka kabisa kwamba hii inaonyesha dhahiri shahiri sababu ya haya yote kutokea ni issue ya mambo ya uaminifu hapa umeshakosekana katika mapenzi yao. Yaani hapa bwana kuna issue za kuchitiana na mwanamke amegundua kwamba anachitiwa, kwa hivyo basi ameamua kuweka vitu bayana mitandaoni kwamba yeye na mwenzie bwana haya mambo yeye amemshinda, ameshindwa kuvumilia, kwa hiyo yuko mbioni kumove on na anamtakia kila laheri mwanaume wake na yeye pia na huyo mtu ambaye amempata mpya bwana, kila laheri juu yao. Huyu mwanadada ameandika hivyo. Akaendelea hapa kusema kwamba mimi sio mke wa mtu tena, nimechagua amani ya moyo wangu na watoto wangu. Hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Mambo hayo. Kwa hiyo ni wazi kwamba mwanadada bwana ameamua kuweka vitu bayana kwamba yeye sio mke wa mtu tena, yani yeye na Don Fumbwe bwana mambo ya ndoa tena hapa hayapo. Kwa hiyo bwana amechagua mwenyewe awe na amani ya moyo kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo ameamua kumove on. Bwana, so hii habari bwana imemeke headline huko mitandaoni sio kawaida, na hapa bwana nataka nikusomee baadhi ya peji ambazo zimekuja kuripoti pamoja na maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimehappen. Kwa mujibu wa peji mbalimbali, kuna peji hapa ameandika kwamba mrembo Juju ambaye alikuwa ni mke wa muhasibu wa Diamond Platnumz Don Fumbwe ameweka wazi kuwa mahusiano yake yeye na Don Fumbwe yamevunjika. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hii ni kama mara ya pili hivi watu wa Diamond bwana kidogo wamekuwa wakiandamwa na baadhi ya vitu kwa namna moja au nyingine. Kama unakumbuka vizuri, hata Romy Jons naye pia ndoa yake ilitetereka, na sababu ya kuteteleka kwa ndoa ya Romy Jons, wadau walisema kwamba Romy Jons bwana alikuwa hajawahi kupata mke na hajawahi kupata mtoto na mke wake, hivyo basi ameamua move on aoe mwanamke mwingine ili mradi tu kwamba aweze kupata naye mtoto akiwa kwenye ndoa. Sasa hilo jambo bwana watu walilipokea na baadaye tukaona mwanamke wake wakamuomba radhi akarudi kwa Romy Jons. Kwa hiyo Romy Jones sasa hivi ana wake wawili na mke wake wa kwanza ameridhia baada ya sababu kufahamika kwamba ni watoto, hawajawahi kupata watoto tokea walivyoingia kwenye ndoa. Lakini pia vile vile bwana, upande wa pili huku sasa kwa Don Fumbwe ndo kwanza jambo limeanza. Ndo kwanza jambo limeanza bwana kuhusiana na mahusiano yake yeye na mkewe, ndo kwanza yameanza kuvunjika, ni kumekuwepo na hiyo